Ni kuwa bado hakuna uadilifu katika matumizi ya fedha za umma. Tunaye Dkt. Bohela Lunogelo ambaye ni mchambuzi wa masuala ya uchumi na kijamii. Karibu sana Dokta.
Asante sana.
Ripoti hii inaonyesha bado masuala ya uadilifu hayako sawa. Nini tafsiri yake katika maendeleo ya uchumi?
Okay, labda kwa vile umetaka kugusia zaidi tafsiri kwa maendeleo ya uchumi, hasa kimsingi ni kwamba inaathiri utekelezaji wa mipango, maana kunakuwa pesa kama hazitumiki inavyotakiwa, inamaanisha kwamba yale malengo ambayo yanakuwa yamewekwa kwa ule muda hayawezi kutekelezwa. Lakini vile vile inakatisha tamaa walipa kodi, wananchi ambao hasa ndio chachu ya maendeleo. Wananchi kwa tafsiri pana, kwa maana wananchi binafsi, lakini wananchi kwa maana makampuni na mashirika mbalimbali ambayo yanawajibika kulipa kodi. Sasa kama zile kodi hazitumiki ipasavyo, unachochea tabia ya ukwepaji. Maana mtu anaona kwa nini nilipe wakati ile kodi yangu haitatumika ipasavyo. Nakumbuka kuna wakati nilishakwambia kwamba hilo huwa ni jambo la msingi sana. Miaka ya 90 nakumbuka wakati tunalipishana kodi ya kichwa, kodi ya maendeleo alikuwa anasema. Sasa kule Singida ikawa kwamba imewekwa kwamba kodi ya kichwa ilikuwa ni sasa na kuku mmoja. Sasa sisi kama tafiti kwa tunajaribu kuuliza kwa nini kuku mmoja tu utashindaje kulipa kwa mwaka? Nasema ni sawa kuku mmoja, lakini nikilipa sasa haya madiwani wanalipa na wenyewe posho yoyote, sisi hatuoni barabara, hatuoni. Kwa hiyo lakini kimsingi labda kwa vile hili swala linakuwa linajirudia, labda kitu ambacho hatujakikazia sana, lakini kilijaribu kukaziwa katika mchakato mzima wa katiba mpya ni swala la kuweka mfumo wa kuwajibishana, mfumo ambao unalinda tabia na kujenga tabia ya uadilifu. Na hii ni kitu cha muhimu na sio kitu cha hiari, kwa vile kwa tabia ya kibinadamu, binadamu ameumbwa kuwa mchoyo. Ana tabia zote mbili za ukarimu na uchoyo. Mtu huyo huyo akiachiwa nafasi kidogo atatumia ile huruka yake ya uchoyo kibinafsi, na mmoja akianza inaambukiza. Inaambukiza maana wengine anaona mwenzangu ameiba au ametumia isivyopaswa, na baada na tulitegemea labda sheria zipo atachukuliwa hatua, lakini hajachukuliwa hatua. Kwa hiyo na mwingine anaiga.
Hili swala ni mpaka katiba mpya, taasisi zipo ambazo zinasimamia haya masuala.
Ndio maana katika mchakato ule wa katiba mpya swala la uadilifu na miiko ya uongozi ilitiwa mkazo sana, na kimsingi upande mwingine kitu ambacho kilitiliwa mkazo ni kuwajibisha wale ambao wanatakiwa wasimamie.
Kwa sheria au taasisi zilizopo sasa zimeshindwa kudhibiti hili.
Jukumu la maana sheria naweza zinaweza zikawepo, lakini kama hakuna utaratibu wa kuwajibishana kama umma ambayo imeweka kikatiba, ni kwamba yoyote anayekuja, yani akilegea kidogo, hakuna kipengele cha kikatiba ambacho utamwajibisha. Ndio maana ilikuwa inataka iwepo kabisa kama ni sehemu ya katiba. Na unakumbuka kwamba miaka mingi hizo taasisi zimewekwa mpaka na kinga ya wale viongozi. Kwa mfano hata kwenye TAKUKURU, kiongozi wake anakuwa na kinga kabisa, akishachaguliwa siwezi kumtoa kirahisi. Yani ilikuwa maana yake kwamba asijisikie hofu. Lakini sasa kama yule kiongozi kama ni waziri ambaye ndio anawajibika kwake kitaratibu za utendaji, yeye mwenyewe ndio anakuwa wa kwanza kuvunja hiyo sheria. Au kama hujanipa rasilimali za kutosha, sawa umenipa madaraka lakini hujanipa rasilimali za kutosha, au hujanipa sheria za kuniwezesha kusimamia vizuri. Ndio maana kuna wakati TAKUKURU wakati inajifanyia tathmini ilikuwa inasema mimi kama TAKUKURU nikijaribu kumshika mtu ambaye anajua ameiba au anajua kabisa ana harufu kwa ufisadi, Pamoja na ushahidi wote alionao, inabidi tena aende ofisi nyingine, ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali, yeye ni mwendesha mashtaka wa serikali ndio afanye. Na mwendesha mashtaka wa serikali anasema yeye hawezi kuchukua ule ushahidi ambao umekusanya na TAKUKURU, inatakikana yeye ajiridhishe kwanza. Sasa huo mlolongo wa kuridhisha na kuthibitisha, matokeo yake kwamba katika macho ya umma na macho ya watu ambao ni wafanyakazi kwenye mashirika au taasisi, wanaona kwamba kumbe mtu anaweza akaiba akaachiwa. Lakini nadhani kingine ambacho tulikuwa inawezekana hatukuangalia vizuri ni pale maana ukiangalia katika mlolongo wa masuala ya ubadhirifu na rushwa kiujumla, imekuja kushika kasi zaidi pale tulipoanzisha mfumo wa vyama vingi. Na tatizo lilikuwa ni kwamba katika kujaribu kung'ang'ania kupata kiongozi au mbunge au diwani ambaye anakubalika machoni, ana kauli nzuri na anakubalika machoni kwa watu, tukawa tumetupa zile kanuni ambazo zilikuwa tumejiwekea ya kumfanyia tathmini huyo mtu ambaye tunataka awe kiongozi, kwa maana ya historia yake ya uadilifu na uaminifu. Kwa hiyo ikawa sasa hata mtu unachagua ambaye ametumia hongo nyingi tu, lakini ile swala la hongo sasa halifumbiwa macho. Sasa huyo mtu ukimshamchagua kama ni diwani, kama ni mbunge, ambaye baadaye anachaguliwa kuwa ndio waziri
au yeye inabidi aisimamie serikali
ambayo yeye mwenyewe atakaye isimamia, lakini yeye mwenyewe ni mla rushwa, ni mtoa rushwa. Sasa utategemea vipi aisimamie serikali? Lakini vingine ambavyo na ilikuwa ndio imesababisha hiyo, tulipoacha kusimamia kwa uzito unaostahili swala la matumizi kwenye uchaguzi. Kwa hiyo sasa watu wanashindana, viongozi wana madiwani, wabunge wanashindana kwa pesa. Sasa ile pesa anataka irudi. Na ili irudi inabidi afanye biashara, na ile biashara ipate inabidi na yeye atumie sasa ofisi yake kuinfluence ili apate ile tenda. Sasa utakuta kuna yeye ni msimamizi lakini ni mtekelezaji. Sasa anapokosea sio rahisi. Ndio maana Mheshimiwa Kikwete alikuwa analalamika kuna wakati kwamba anakuta zile ripoti za halmashauri kwamba kuna ubadhirifu, kuna matumizi mabaya. Sasa alikuwa anauliza, sasa nyinyi mnashindaje kuwashtaki hawa watu? Alichokuwa anasahau ni kwamba hawezi kumshtaki yule injinia, maana ile tenda ya kama ni ya kujenga barabara, pengine amepewa mojawapo ya madiwani au rafiki wa diwani. Kwa hiyo yule injinia na anawajibika kwa hawa madiwani. Sasa atawajibishaje?
Kwenye upande wa miradi ya maendeleo, fedha zilizotolewa kiasi kikubwa hazikutumika. Inaonekana kwamba kuna tatizo hapa. Ni nini hasa kinakwamisha hili?
Mojawapo ya kuna sababu mbili. Ya kwanza ni ile ambayo ilikuwa ucheleweshaji wa kupitisha ile sheria ya kuidhinisha matumizi. Sasa hiyo mwaka juzi ndio ilirekebishwa kwamba mara nyingi bunge linakuja kupitisha ile final appropriation bill baada ya tarehe 1 Julai. Kwa sasa mchakato mzima ukaanza kuzipeleka pesa kwa ajili ya matumizi ya maendeleo pengine unaanza mwezi wa 9, na shughuli nyingi za matumizi ya maendeleo huwa zinahusisha sekta binafsi, kwa maana kutoa kuitisha tenda. Kwa ile process nzima inachelewesha na pengine na ukusanyaji unapoenda kwa awamu, pesa zinatolewa labda kota ya mwisho. Sasa ikitolea kota ya mwisho na kisheria inatakia kama hujatumia uzirudishe, na ilikuwa imependekezwa kurekebisha hilo pamoja na ile la timetable ambayo ilisharekebisha. Nyingine ilikuwa kwamba kuna shughuli za ujenzi ambazo zinahusiana na masuala ya ujenzi, kwa vile mchakato wako unachukua muda mrefu kwa kufuatana na sheria ya manunuzi, basi iundwe sheria ambayo itaruhusu hizo hela kama zimeshapitishwa, kama ni kujenga hospitali au basi iwe zimeshatolewa iendelee mpaka mwaka ujao, kwamba inabakia tu kuwajibika kwa maana ya kutoa ripoti ya matumizi yake. Lakini unapozirudisha inamaanisha kwamba sasa ibidi zisubiri sana mwaka mwingine kufanyia mchakato mzima tena wa utoaji na matumizi yake.
Naam. Shukran, tutarejea baadaye kuendelea na mazungumzo haya.
Mtazamaji wa TBC, tunazungumza na Dkt. Buhela Lunogelo, yeye ni mchambuzi wa masuala ya uchumi na kijamii na amezungumzia masuala mbalimbali kuhusiana na ripoti ya CAG iliyowasilishwa bungeni hivi karibuni. Mara baada ya habari.